Hello, habari. Karibu katika sehemu ya 5 simulizi yetu nzuri ya Mateso ya Kuzimu. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Wakiwa pale wanashangaa miili ya wenzao iliyoanguka chini na kufa ikiwa imeharibika. Wakiwa wanaongea hili na lile, mwingine akasema, hapa tuko kwenye eneo la hatari sana. Na yule Ngumije ambaye alionekana kama kichaa, naye akasema, huku ni kuzimu huku, si bure. Kila mtu akawa anasema la kwake. Walizipiga hatua ndogo ndogo kusogelea miili ya wenzao. Hali walioikuta iliwatisha. Miili ya wenzao ilikuwa imejeruhiwa vibaya sana, ni kama ilishambuliwa na mnyama mkali fulani hivi. Katika kutazama huku na kule, mtu mmoja alionekana akiwa katika hatua za mwanzo za mwisho mwisho, yaani anaelekea kufa. Walimzunguka mtu yule, alikuwa akigugumia maumivu makali huku akitapika damu. Mwili wake ulikuwa umetapakaa damu kama vile aliingia katika bwawa la damu na kupiga mbizi. Nini kimetokea? Mzee William aliuliza kwa kiherehere huku akimtingisha mtu yule aliyekuwa akihema kwa tabu. Jeraha baya katika upande wa kulia wa kifua chake lilionekana. Kidonda kile kilikuwa kimechimbika na kuacha shimo kubwa kifuani. Mnofu mkubwa wa nyama ulikuwa umenyofolewa na kuacha shimo ambalo lilikuwa likitiririsha damu nyingi sana. Hali hiyo waliokuwa nayo mtu yule ndio ambayo walikuwa nayo watu wengine ambao kwa wakati huo walikuwa wameshafariki dunia. Walikuwa wamenyofolewa pande kubwa la nyama sehemu ya kifuani pamoja na michubuko michubuko ya hapa na pale. Nini kimetokea? Amos naye alipayuka akiwa kando ya mtu yule. Bastard. Ndilo neno pekee ambalo mtu yule alifanikiwa kuzungumza. Akapiga kimya, kikapiga kimya cha ghafla, macho akiwa ameyakodoa, mdomo wake ukabaki ameuachama. Alifariki dunia pale pale. Dunia jamani! Bila kuzungumza kwa kina alishambuliwa na kitu gani? Ye katamka tu neno bastard. Amos na mzee William walitishika vibaya sana. Kauli ile ya mwisho mtu yule haikuwa ni ngeni katika masikio yao. Masaa machache kabla ya tukio lile, Amos alitokewa na mama yake ambaye alisafirishwa kwenye ndege ya Panasonic Airline akiwa maiti. Ndege inaanguka kwenye kisiwa, aliyekuwa maiti akisafirishwa kwa ajili ya mazishi akaonekana akiwa hai. Anamtokea Amos na kumpa kipande cha mbao kilichoandikwa Find the Bastard, yaani mtafute mwanaharamu. Wenzao wengi wanakufa kwa kushambuliwa na kitu kisichojulikana, na mmoja ambaye yupo katika hatua za mwisho za kufa anaulizwa, anasema neno moja tu, bastard. Hii ni nini maana yake sasa? Bastard ndio anaua hivi? Amos alibwata kwa fadhaa. Tuondoke hapa, si salama kwetu, Ngumije naye alisisitiza. Kuna uwezekano huyu bastard ndiye kiunganishi cha mambo haya yote. Nadhani tumtafute huyo mtu kuliko kusubiri kifo. Amos aliongea, uso wake ukionekana kuwa tayari kwa lolote. Kwa mara ya kwanza mzee William alitikisa kichwa kukubaliana naye. Bastard ni nani? Ngumije alihoji. Kwa kuwa yeye hakuwahi kujua kisa kile cha kuibuka kwa jina lile la bastard, ilibidi wamweleze sasa. Sasa huyo bastard tutamtafutia wapi humu porini? Aliuliza. Sijui, lakini naamini huyo mtu yumo humu humu. Yupo tu sehemu fulani, lakini ndani ya msitu huu, Amos alijibu. Kwa nini unasema mtu? Umejuaje kama huyo bastard ni mtu? Ngumije aliendelea kuhoji. Amos akapiga kimya kwa ghafla, akatafakari swali la mtu yule ambaye ni mpya kwenye msafara wa watu waliokuwa ndani ya ndege. Unadhani bastard atakuwa ni binadamu? Naye akamuuliza. Sijawahi kuona binadamu wa kawaida katika kipindi chote ambacho nimenasa katika eneo hili hadi leo nilipokutana na nyinyi. Kwa hiyo narudia tena kukuelezeni, sio wazo zuri sana kwa upande wangu, maana nimeishi humu kwa zaidi ya mwezi mzima. Yaani mbali na kukutana na mauzauza ya hapa na pale, sijawahi kuona mahali kuna viashiria vya uwepo wa binadamu au uwepo wa huyo bastard. Basi kwa hiyo unashauri tuachane na bastard?
Mimi nadhani tujikite kwenye kutafuta mawasiliano ili tuweze kupata msaada wa kututoa kwenye kisiwa hiki cha kijinga. Amos aliwaza kidogo. Akamtizama mzee William ambaye alikuwa kimya kwa wakati wote. Kisha akasema, unaonaje tukigawana majukumu? Kivipi? Wewe utafute mawasiliano, mimi na mzee William tumtafute huyo bastard. Mambo yote hayo tuyafanye ndani ya masaa mawili tu. Kituo chetu cha kukutania kiwe ufukweni pale, Amos alimwambia. Kabla Ngumije hajazungumza chochote, mara zilianza kusikika ngurumo za kutisha. Ngurumo hizo zilikuwa zikija kwa kasi eneo lile walilokuwepo. Mungu wangu, nini hicho? Amos alibwata. Ndani ya nukta hizo hizo kiliibuka kitu cha ajabu mbele yao. Mungu wangu, tumekwisha. Amos alipayuka baada ya kuona kiumbe kilichokuwa mbele yao. He! Moshi mzito ulikuwa ukizunguka kama kimbunga mbele yao. Ajabu ni kwamba moshi huo ulikuwa hausambai. Ilikuwa ni moshi mrefu uliolingana na shimo, yani kimo cha mti ndani ya msitu ule mrefu ndo moshi ulivyokuwa. Ulikuwa umejikusanya pamoja na kuleta taswira ya kitu kama wingu jembamba hivi, lakini refu kwenda juu. Katikati ya moshi huo kulitoka ngurumo za kuogopya. Hii ngurumo nene, sauti ile ambayo haikujulikana mara moja ni ya kiumbe gani, ilikuwa ikiunguruma kwa sauti ambayo haikuwa na chembe ya amani. Ungepata bahati ya kuona na kusikia kitu kile, ungekuwa sahihi kabisa kama fikra zako zingejenga dhana kuwa ndani ya moshi ule kulikuwa na kiumbe kisicho cha kawaida. Basi hata hivyo, fikra zao zingesutwa na macho yao. Kamwe macho yako yasingeweza kuona, yasingeona kitu chochote katikati ya moshi ule wa aina yake. Dalili mbaya zikaonekana. Tukimbie, mzee William alipaza sauti. Tukimbie lilikuwa ni kosa, kwani punde tu baada ya kuzungumza maneno yale, moshi ule wa ajabu ulisogea kwa kasi ya kimbunga kwa mzee yule. Mzee akabaki ameganda. Miguu yake haikuweza kutii agizo la ubongo wake kwamba nikimbie. Akashindwa kabisa kupiga hatua na kutimua mbio. Miguu yote ilikufa ganzi. Moshi ule wa ajabu ukaonaelea mbele ya uso wake. Sauti nzito za ghadhabu kutoka katikati ya moshi ule zilizidi kusikika. Ilikuwa ni mara mbili ya ile ya awali sasa. Ilikuwa ni kama vile ule ushauri wa kukimbia uliotolewa na mzee William ulichukiza ule moshi. Kwa hiyo ukawa kelele ikawa mara mbili yake. Macho ya Amosi na Ngumije hayakupepesa. Wote wawili walikodolea macho tukio lililokuwa likiendelea. Kadhalika akili zao ni kama zilisimama kufanya kazi. Walikuwa wamebung'aa tu wakitizama tukio litakalotokea mwenzao bila kufikiria hatima ya maisha yao. Hatimaye moshi mchache ulisambaa kwenye miguu ya mzee William. Haja ndogo ilimtoka mzee yule, mapigo ya moyo yakamdunda kwa kasi. Hakujua ni kitu gani kingetokea kwenye maisha yake wa saa ule. Hakutaka kabisa kujidanganya kwamba yale yalikuwa ni mazingaombwe ambayo yangepita tu kama upepo. Ghafla alijikuta akipigwa mtama. Mzee William alibweka kama mbwa aliyejeruhiwa na fisi mwenye njaa. Alimpiga mtama huyo hakumuona. Aliyempiga mtama mwenyewe hakumuona, ingawa alihisi kapigwa kabisa, kapigwa na kitu kigumu kabisa. Basi akiwa chini akigaagaa, moshi ule wa ajabu uliendelea kusambaa miguuni kwake. Kule walipokuwa wamesimama Amos na Ngumije wakapatwa na taharuki. Nyuso zao zenye hofu zilipatwa na taharuki baada ya kuona mwenzao akipaa kimo cha ndama na kujibamiza ardhini kama robota la nguo za mtumba. Fyaa! Wakaendelea kushuhudia mzee yule akinyanyuliwa juu kama vile mwewe anavyobeba kifaranga angani. Wakaendelea kuona moshi ule ukiendelea kujisukasuka kwenye miguu ya mzee William. Nafsi zao zilikiri kuwa moshi ule wa kichawi ndio uliokuwa ukiteketeza tukio lile. Basi wakashuhudia kitu kingine cha kutisha.
Mzee William alikuwa akipiga yowe la uchungu na hofu kubwa. Ghafla alianza kubamizwa kwenye miti. Puu, puu, puu. E bwana, tukio lile lilitisha. Mzee yule alikuwa akibamizwa kwenye miti vibaya sana. Ilitumika fimbo kuadhibu miti ile. Alitumika kama vile ndio fimbo yani kuipiga ile miti. Alipiga yowe mara mbili tatu kisha akanyamaza tuli. Dakika moja baadaye mwili wa mzee William uliachiwa na kutupwa chini. Ta! Mwili ule ulikuwa hautamaniki, ulikuwa umepondwa pondwa na kuharibiwa vibaya sana. Tayari mzee William alikuwa maiti. Amos na mwenzie walipagawa vibaya sana. Walizinduka kifikra sasa na kuona walitakiwa kuokoa roho zao kwa namna yoyote ile. Walitimua mbio za farasi, walikuwa wakikimbia huku wakipiga yowe. Kifo cha mzee William kiliwatisha vibaya sana. Amos alikuwa mbele hatua kama tatu, Ngumije alikuwa nyuma yake. Hawakujua wapi ndani ya msitu huo itakuwa salama. Pamoja na kutojua hilo, lakini waliona ni heri wafe wakiwa wanakimbia kuliko kukaa na kukingoja kifo kije kitwae roho zao. Walikimbia bila kuchoka ndani ya msitu. Walipuyanga ovyo bila kujua ni wapi wanakwenda. Kiasi cha kilomita 5 ama 6 walichoka kukimbia. Tupumzike, Ngumije alisema huku anatweta. Amos alikuwa akilia kama mtoto. Tukio alilokuwa wameliona kwa wenzao lilikuwa la kutisha. Ufukweni ni wapi? Amos alihoji. Tumaini pekee walilobaki nalo ni kufika ufukweni. Waliamini kuendelea kuwa ndani ya msitu huo ni kuendelea kurandaranda kwenye himaya ya majini na mizimu. Tumepotea. Mungu wangu, sasa tutafanyaje? Sijui. Tufikiri tumezidi kuingia katikati ya msitu nafikiri, Amos akasema huku akipiga macho huku na kule. Tuendelee kukimbia hadi tufike ufukweni. Hiyo ndio sehemu salama kwetu. Hapakuwa na mjadala mrefu. Baada ya hapo kusema hivyo, Amosi mbio zikaendelea. Amosi mbele, Ngumije nyuma. Walikuwa wamekimbia kama mita 20. Ghafla sauti kali ikasikika nyuma ya Amosi. Alipogeuka hakuamini alichokiona. Moshi ule wa ajabu ulikuwa umemnyanyua Ngumije kichwa chini miguu juu. Ngumije alikuwa akipiga kelele vibaya sana. Alitambua ilikuwa ni zamu yake sasa kufa. Amos alichoka. Dalili za kubaki peke yake ndani ya msitu zilionekana sasa. Ngumije akiwa kaning'inizwa angani, naye akaanza kubamizwa katika miti. Alikuwa akipigwa kwa nguvu, damu iliruka kila mahali. Amos macho yalimtoka. Maswaibu yaliyokuwa yakimpata mwenzie alitarajia naye kukutwa nayo. Hakutaka kuendelea kushangaa, ingawa alitambua na yeye atakufa, lakini hakupenda kabisa kufa kibudu. Alitimua mbio. Akiwa katika mbio ndefu, mbio zisizojulikana wapi anakwenda, nyuma yake ilisikika vyema sauti ya mwenzie akipiga yowe. Kelele za uchungu zitokanazo na kubamizwa kwenye miti na kiumbe cha ajabu zilipenya kwenye ngoma ya masikio ya Amos. Kadri alivyokuwa akiendelea kwenda mbele, ndivyo mfifio wa sauti ya mwenzie aliyekuwa akiuawa uliendelea kuishilizia. Akaanza kusikia kwa mbali. Naam, hatimaye ndani ya msitu kukawa kimya. Amos alitambua kwamba hakuna kilichokuwa kinasikika tena zaidi ya pumzi zake mwenyewe. Mihemo ya kuvuta na kutoa pumzi ndio kitu pekee kilichokuwa kinasikika. Alikimbia na kukimbia. Hakujua wapi patakuwa hatima ya mbio zile. Sanjari na mkuki wa kifo chake ulikuwa nyuma yake. Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Baada ya mbio ndefu, bila kutegemea, Amos alijikuta anatokezea sehemu ambayo hakuitarajia. Ilikuwa ni sehemu yenye uwazi mkubwa. Katika uwazi ule kulikuwa na kijiji. Palikuwa na nyumba nyingi zilizojengwa karibu karibu. Hii ilikuwa ni ajabu. Shughuli za kijamii katika kijiji hicho zilikuwa zikiendelea. Kama ungepata bahati ya kuona shughuli zilizokuwa zikifanyika, ungeona Watu wakilima bustani, wasichana walikuwa wakitwanga nafaka, vijana walikuwa wakichunga mifugo, lakini pia kulikuwa na uwanja wa mpira wa miguu ambapo watoto walikuwa wakicheza mpira. Amos alisimama, alikuwa mita kama 20 kutoka eneo lile la wazi ambalo lilitenganishwa na msitu ule aliokuwa ametoka. Akawa anatembea huku miguu yake ikiwa na kigugumizi kama alitakiwa kujitoma ndani kabisa ya kijiji kile ama arudi ndani ya msitu akabiliane na moshi wa ajabu. Akiwa na hema kama jibwa koko lililonusurika kutafunwa na fisi mwenye njaa, mara mpira uliokuwa ukichezwa na watoto ukapigwa na kufikia miguuni mwake. Mtoto mmoja katika wale wengi waliokuwa wakicheza katika uwanja ule wa nyasi za kijani kibichi akaukimbilia mpira. Mtoto yule aliyekimbilia mpira alipomfikia Amos, ambaye mpira huo ule ulikuwa uko miguuni kwake, macho yao yalipokutana, alijikuta akipigwa na butwaa. Kitu alichokiona kwa mtoto yule kilimfanya awe na mashaka na akili yake. Akawa amebaki ameganda, huku ubongo na milango yake ya fahamu ukisimama kwa sekunde kadhaa kufanya kazi yake sawasawa kutokana na uzito wa kile alichokiona kwa mtoto yule. Hivi naota ama? Alinong'ona peke yake wakiwa wanaangaliana na mtoto yule. Naomba mpira wangu, mtoto alizungumza kwa sauti ya upole. Sauti ya mtoto yule ilikuwa ni kitu kingine kilichoendelea kumvuruga Amos vibaya mno. Kitu alichokiona kwa mtoto yule ilimfanya ajihisi huenda alikumbwa na wazimu. Sasa alikuwa amejiona yeye. Yaani akimwangalia yule mtoto anajiona yeye. Mtoto yule alikuwa ni yeye mwenyewe. Sasa anashindwa kuelewa. Siwezi kujisahau mwenyewe, akajiambia akilini. Tukio la kukutana na mtoto ambaye aliona nafanana kila kitu na yeye, alikuwa angali mtoto alivyokuwa mtoto, lilimfanya kusahau kabisa juu ya moshi ule wa ajabu ulioua wenzake wote ndani ya msitu kule. Jamani, hii ni ajabu. Wewe ni mimi? Hatimaye akasema. Unasemaje? Mtoto akauliza. Jina lako unaitwa nani? Amos hakujali swali la mtoto yule, naye akamtupia swali. Naitwa Amos Mikidadi. Yule mtoto akajibu bila kubabaika. Unasemaje? Naitwa Amos. Amos alipagawa, mazingaombwe yaliyokuwa yakimtokea maishani mwake yalimwelemea jamani. Maana na yule mtoto naye anasema anaitwa Amos. Mama yako anaitwa Greta Shangwera? Amos akamuuliza mtoto yule kwa sauti ya hamaki. Ndiyo. Ha, kaka yako anaitwa Kiba na una wadogo zako wawili mapacha, Sara na Sofia? Ndiyo, mtoto yule alijibu. Naye alionekana kumshangaa mtu yule mgeni kaijuaje familia yake. Amos alichoka. Hakujua ameangukia kwenye dunia gani na ni nini maana ya mambo yote yale. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Mateso ya Kuzimu. Na kama ni mara yako ya kwanza na kukumbusha, usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.